Karibu sana katika Women Matters. I'm so excited to be here. Naitwa Lillian Mwasha na ndani ya studio mezani kwa Women Matters siku ya leo nina watu wa nguvu sana, so I am so excited. Wanawake hawa ni hatari sana. Upande wangu wa kulia nina Babysky, ni mwanamke ameolewa na watoto wawili, very powerful lady, ata represent wanawake wa kizazi cha sasa. Alafu anayefuatia anaitwa Aunty Halima. This woman I love very much. Amepitia mambo mengi sana katika maisha, mother of one, beautiful. Mtajifunza mengi kutoka kwake. Alafu vile vile nina mama yangu anaitwa Deborah Kaisi, mnamjua sana. Yeye ni mwanamama, ni mke wa watoto wengi tu. Ataongea, mnamjua mabombomu yake anayoyapiga. Upande wangu wa kushoto nina very powerful lady anaitwa Aunty Razia. Wengi mnamjua na leo mtaelewa mengi sana kuhusiana na yeye. Kuna vitu vingi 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 ambavyo Mungu ameweka ndani mwake, so you will hear from her. Alafu anayefuatia si mwingine, mama mnayempenda kuliko wote, anaitwa Aunty Sadaka. Leo wamama mpo?
Tupo.
Tupo kabisa.
Mpo vizuri? Tuko tayari kupandisha bendera yetu, kupandisha ndege twende Tanzania na nchi nyingine.
We ready.
You ready?
Yeah.
Basi bwana, mimi kuna kitu kinanisumbua. Mapenzi siku hizi yamekuwa yana shida. Mapenzi yamekuwa yana shida na hatuna sehemu nyingine ya kuyapeleka. Tumeona sehemu kubwa ya kuyapeleka ni kwa waganga wa kienyeji. Tunapenda watu hawapendeki. Tunapenda watu hawapendeki. Sasa tumeambiwa kule Bagamoyo kuna wataalamu, tumeambiwa kule Zanzibar kuna wataalamu, tumeambiwa Pemba kuna wataalamu, na tunakwenda tunawaroga wanaume vyema. Sijui unanielewa, na wanarogeka. Cha kushangaza katika wanawake wachache niliongea nao ni kwamba wakienda kuroga hawa wanaume wanafanya mapenzi kweli, yani wanalegea, yani wanachanganyikiwa, yani kabisa literally mwanaume alikuwa hakupendi, ukienda kwa mtaalamu ukimfanyia madude vitu vinakuwa vitu. Nyinyi mko hapa wanawake wenzangu, wengi mmeshakula chumvi nyingi, wengine ndo tunazila. Tunataka kuelewa haya mambo ya uchawi, kurogana kwenye mapenzi, upo haupo? Sijui hata naanza na nani. I don't know. Yani when you feel like talking, my darling, just flow. Sitasema nianze na auntie sijui nani, sijui auntie nani. Just tell me. Ulozi jamani upo? Na kama upo inakuwa vipi? Aunty Razia.
Wow. Uchawi upo na hicho ulichosema ni kweli, lakini kwa mimi binafsi ninaamini kwamba hakuna uchawi wala ulozi juu yangu. Ninaamini kwamba kikubwa zaidi ambacho kinaweza kumsaidia mtu ni imani yake kwa Mungu. Hata waende wakaroge wapi, ukiwa na Mungu, umekaa na Mungu vizuri, uchawi hauwezi kukugusa. Tatizo ni kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa, hawataki kumjua Mungu, wanataka baraka za Mungu lakini kumtafuta Mungu hawataki. Kwa hivyo ni wavivu, wamejichanganya na kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba ni Mungu ambaye ana wivu.
Wavivu. Yeah.
Kwa hivyo unapomchanganya Mungu, umpe nafasi yake anavyostahili, anakuachia ufanye mwenyewe jinsi unavyotaka. Ndio maana kwamba unaambiwa kwamba si Bagamoyo kuna mganga, si wapi kuna mganga. Lakini kwa kweli huo uchawi tunausikia upo, tunaona, lakini naamini hakuna nguvu inayoshinda nguvu ya Mungu na nguvu ya Mungu.
Aunty Razia anasema uchawi upo lakini haiwezi kulogwa. Lakini jamani, mbona watu wanarogana? Yaani mbona mapenzi ya tunaona yakishamiri, na ukimuuliza mtu kama ni shosti wako wa karibu anakuambia mimi nimefanya, nimempiga kipapai, mimi nimempa sijui nini, sijui nimempikia kitu gani. Aunty Halima naona.
Nimevuta mic kwa sababu hivi vitu kweli vipo na inategemea imani ya yule mtu anavyofanya. Isipokuwa mimi tena tangu enzi ya mitume uchawi upo, ila wengi wanaofanya hivyo wakina mama, mimi nataka kuamini kwamba mbali na kwamba hatuko karibu na Mungu, ni nyingine kubwa ni kwamba umelelewa katika mazingira ya kuambiwa kwamba wewe lazima umdhibiti mume, mume akusikilize, ukikohoa mume aseme labek, mke wangu unasemaje?
Na hayo ndio mapenzi.
Kwa hiyo unatafuta short answers ama tiba ya haraka, wakati hujui ni vipi, wakati hujui kwamba kama humrogi mwanamume unaishi maisha ya raha zaidi, kwa sababu kila wakati sasa unakuwa mtumwa wa kwenda ongeza, maana hakuna zaidi ya nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Cut. Yeah. Haraka. Uvivu.
Lazima utakwenda utaongeza.
Amen, amen.
Leo utaambiwa na mganga huyu, kapatikana mtaalamu mwingine, utaongeza.
Na hujitambui pia kama mwanamke kwamba huyu mume na mimi labda nina mtoto wa kiume, ni mtiririko ule ule.
Yeah, unatengeneza cycle
What goes around comes
Mwanangu mimi wa
ya
around.
kiume, na sisi mitaani wanaita kumfanya ndondocha. Anakuwa ndondocha, mwanamume asocialize na wanaume wenzake, anakuwa akikuona moyo unampasuka, dhambi. Lakini uchawi upo na wanawake. Nafikiri hii empowerment ya wanawake, hili swala wanawake hatujajitambua. Kwa hilo mimi kwa kweli nasema hatujajitambua.
Up.
Na haijalishi kwamba mwanamke msomi ambaye hakusoma, no, ni ile uroho pia wa kutaka mamlaka ya kudhibiti labda mali, yani control.
Soma ya.
Alafu tunalalama kwamba wanaume wana control, wanatunyanyasa.
Yeah.
Hello, sisi tunatumia njia gani? Kwa hiyo kwa kweli ni kama kuna women emancipation, women empowerment, gender equality, nafikiri doa kubwa liko kwenye hiyo kufikiri kwamba kuna short solutions au quick fix.
Fix.
It doesn't work.
There is no quick fix. Unamuumiza mtoto wa mwanamke mwenzio, atakuwa hamuoni baba, mama wala ndugu zake, anakusikiliza wewe. Hiyo
Mi
It's so sad.
ni kero.
naomba niliongezee hapo. Kama alivyosema Da Halima, alivyosema Da Razia, kila mtu na mtazamo wake. Na mtu anapotoka akaenda kwa waganga, ndani yake psychologically anakuwa yuko tayari kufanya mengi, kwenda extra mile. Kwa sababu atakapokwenda kwa mganga atapewa instructions, atapewa maelekezo. Kumbe maelekezo yale yale atakayopewa kule kwa mganga angeweza kuyafanya yeye ndani yake willingly, maisha yangeweza kwenda vizuri tu. Lakini ni kwa sababu tunatamani kuwa na superpower ndani ya mapenzi. Mimi natamani niwe mkubwa na nguvu zaidi kuliko mume wangu. Na hiyo mwanamke yoyote ambaye ana resort to witchcraft lile ndani yake ni kwamba kwanza haamini nafasi yake ndani ya ndoa aliyoko. Kwa sababu mimi kila siku napenda kuwaambia hasa mabinti kuwa contented. Unapoambiwa na kuoa, nimekuoa, you are the chosen one. What's the problem? What is the problem? Unapomuona mtu anakwenda kutafuta nguvu ya giza kuweza kuweka mapenzi sawasawa, kwanza hana uhakika na nafasi yake. Inawezekana aliingia kwa nguvu hizo hizo za giza, then the game has to continue to maintain the position. Na kwa sababu alishaingia kwa gia ya uongo. Wanasema ukisema uongo mara moja, you have to lie 7 times. 7 7 7 7 7. Na mwisho wake ni kwamba hata ule uwezo wako wa kusimama kama mke unapotea, unapotea. Nguvu yako ya kuwa mama inapotea, nguvu yako ya kuwa ndugu, unaanza kujenga kwamba mimi nina umungu fulani. Na ukishaingia kwenye hiyo anga ya wewe una umungu fulani, hata yule mume ambaye unataka akupende utampoteza, kwa sababu hutaweza tena kumtreat kibinadamu, hutaweza kumpa mapenzi. Kwa hiyo ndio pale watu wanasema mapenzi, dawa zimekwisha. Dawa hazijakwisha. Umelewa dawa wewe mwenyewe, na sasa you feel you are a superman, you are a superhuman, na unaweza ukaenda kwenye anga za juu zaidi. Kwa hiyo hata zile instruction ambazo ulipewa kule unataka kuzi overdo na tayari zimesha kukolea, unataka kutengeneza na personal tricks ili uweze kusimama. Sometimes unapompeleka mtu mpaka akawa zombie,
It's bad.
mapenzi anayokupa they're not real. Unaishi na kivuli, unaishi na mtu ambaye sio yeye. What's the use of that stupid mapenzi?
Thank you.
What's the use?
There's no use.
Huyu mwanamme, haya mapenzi huku anako kutetemekea sio mapenzi ambayo ndio yako ndani yake. Unakumbuka last time I said kwamba natamani kuwa na mwanamme a humane ambaye atanifanya mimi kuwa nijisikie kuwa mwanamke. Kama nina mwanamme ambaye ananifanya kuwa mwanamme, kujifeel kuwa mwanamke wakati yuko kwenye euphoric state ambayo sio ya kweli, haina sababu, haina maana.
Yeah. Haina sababu kabisa. Mama Deborah, una kitu cha kusema hapo? Naona yani unawashwa miguu na mikono. Ehe.
Okay. Kwanza Tunapoongelea habari ya mke na mume, kwa habari ya mahusiano, yani kimapenzi, lazima tujue hiyo mapenzi ni nini, imetoka wapi,
Aha.
chanzo chake wapi, sosi ya hiyo mapenzi ni nani?
Kabisa.
Inakuja jibu ni Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Umeona? Ni Mungu ambaye ameitengeneza hiyo. Sawa, sasa Mungu amekupa wewe huyo. Una uhakika kakupa. Na kama amekupa inamaanisha anajua kwamba amekupa. Sasa lazima uelewe kwamba amenipa. Mungu hakuna kiumbe Mungu amekiamini kama mwanamke.
Hakuna.
Hakuna. Yaani katika viumbe ambavyo Mungu ameviamini, mwanamke umeaminiwa sana. Na mwanamke ambaye unatusikiliza katika fundisho hili, tusikilize na utuelewe, umeaminika na Mungu sana. Na Mungu akamwamini mwanamke. Mungu alipomtengeneza mwanaume akampatia vitu vinavyomzunguka. Lakini kiumbe anaitwa mwanamke, Mungu alimkabidhi mwanaume.
Hey! Go deeper.
Alimkabidhi mume, alimkabidhi mwanamume. Yaani yeye tu ndo kakabidhiwa mtu. Yaani imekuwa ni kitu cha baraka sana.
Yeah.
Lazima mwanamke ujiamini kwamba Mungu alimkabidhi mwanamke mtu. Alafu tena akamwambia wewe huyo mlinde. Hebu fikiri, alafu wakati
Mwanamke amlinde mwanaume.
Amlinde mwanamme, yeah.
mwanamke amlinde mwanaume, yani mlinde.
Imagine that.
Kwa sababu Mungu ana uhakika, kwa sababu agano la mwanadamu na Mungu liko kwa mwanamke.
I'm telling you.
Yeah, agano la mwanadamu na Mungu liko kwa mwanamke. Sasa kama mwanamke Mungu amekuamini akakupatia, jiamini.
Kwa nini uende kwa mganga wa kienyeji?
Moja, jiamini. Namba mbili, wanawake watu wazima wamekuwa wachache waandaao wanawake vijana katika ndoa.
True. Very true.
Unajua lazima mwanamke kijana aandaliwe, na anaandaliwa kipindi gani? Si kitchen party.
Kabisa.
Na sio wakati anataka kuolewa, kwa sababu mbegu ya kujitambua, mbegu ya kuwa mwanamke bora
Anaandaliwa
Yes.
ambaye ile Mungu anasema kwamba anayepata mke anapata kitu kizuri chema.
Amepata kitu chema.
Yaani ndani ya mwanamke kuna uwema, ubora, uzuri.
Beautiful.
Huo anaupata kutoka kwa mwanamke, ili mwanamume abadilishwe kutoka katika hali yake ya kuwa kaka aje awe mume, baba, anakipata kutoka kwa mwanamke.
Awe mbaba. Very true.
So lazima tuwe na uwezo kama wanawake watu wazima kuandaa watoto wetu wa kike kufaa kwa ajili ya kuwa mke. Sababu kama hujaandaliwa unaenda kufanya nini kule? Na sio kitu cha kitchen party tunachokifanya Aunty Sadaka kwenye kitchen party, nusu saa dakika 15 unapewa dakika 20 eti muandae bibi harusi akawe mke huko. No, tunachohitaji wanawake wote katika ulimwengu huu, tuwe na uwezo wa kumwandaa mwanamke kujitambua na kuwa na uwezo wa kusimamia majukumu yake katika ndoa na kumtambua mwanaume ni nani. Na ufahamu anaposema mwanaume ni kichwa, inamaanisha ni engine ya ulimwengu, ni mwanaume. Sasa lazima huyu mwanamke ambaye anakwenda kuufanya hii engine, sababu gari lolote hili linaambiwa ni engine, lakini gari likikosa dereva, hata kama engine ikawa nzuri, linakaa pale.
Kabisa.
Linakaa pale, lina maana. Lakini dereva huyu mwanamke anapokuwa katika ubora wake, ana uwezo wa kuicontrol ndoa. Hakuna uchawi katika mapenzi. Weka ndumba, weka mazindiko, weka uchawi, weka ushirikina, hakuna kinachonoga. Kinachonoga ni ile halisia ya Mungu aliyoiumba, alafu akakupatia hiki chombo. Ndio unakuta ule uwe umesema kwamba apataye mke upata kitu chema. Sasa ndio unakikuta kile kitu chema katika uhalisia, sababu kimeandaliwa, kimetayarishwa, kimejielewa, kimejiamini, kimejitambua. Jitambue mwanamke na kila kitu kinakuwa kizuri.
Baby
Okay, nimewasikiliza mama zangu hapa. Mimi nawakilisha kizazi chetu. Na ninaweza nikasema kizazi chetu sio, yani asilimia kubwa hatumjui Mungu vizuri.
kabisa.
Unaona, hatujui maandiko matakatifu yanasema nini. Hatusali sana yani. Unaona, na pia kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba tunaweza tukawa tumepata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wetu, lakini kama last nani Women's Matter iliyopita tulizungumzia kuhusiana na kwamba marafiki. Unaona, unakuwa huko unatafuta marafiki wakupe ushauri jinsi ya kuiendesha ndoa yako.
Unaona, at the end of the day watakwambia bwana, kwa nini usifanye hivi na hivi na hivi na hivi? Ndo hiyo atakushauri kwenda kwa mganga nani, na hiyo inakuja na pengine labda unataka economic purpose, yani kupata pesa kutoka kwa mume wako. Pengine labda kama alikuwa anakupa kiasi fulani aongeze zaidi, unaona, kwa sababu ya uchawi. Na pia yani kumfanya akupende wewe, asifikirie vitu vingine, lakini at the end of the day tunaharibu, kwa sababu unapomfanyia hivyo mwanaume anaweza yani, kwanza akili yake inaweza isifunction vizuri, vitu vingine asio anavifikiria. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, kwa kizazi chetu hichi cha sasa hivi, sidhani kama tunamjua Mungu vizuri.
Mi naomba nikuongezee hapo hapo kwa kumjua Mungu, Babysky. Sasa hivi kuna ile pamoja na mmefundishwa, mnaweza kama mmefundishwa vizuri na wengine pia mmekwenda vizuri kwenye misimamo ya dini, lakini hamna subira. Mnataka matokeo ya haraka haraka.
Instant love, microwave kind of thing.
Sawa. Unataka upendwe wakati ambapo inawezekana hiyo mbegu hujaipanda, hauko tayari kupalilia, hauko tayari kutengeneza mazingira. Na mbaya zaidi ambayo naiogopa sana sana sana, wewe ambaye unatamani kupendwa mpaka unaenda kwa waganga, wewe mwenyewe huwezi kutoa penzi unalotaka.
True.
Kwa sababu mara nyingi tu huwa tunatafuta na kulalamikia kile ambacho hakiko ndani yetu. Kwa hiyo unapotoka ukaenda mbio kwa mganga ukatafuta upendwe zaidi, labda kiuchumi zaidi au kimapenzi zaidi, ni kwamba the crave ulionayo wewe mwenyewe huna hiyo capacity.
True.
Kwa hiyo kabla kwa wanaotuangalia, kabla hujawaza kwenda kwa mganga, jiulize, have you done your homework? Una subira ya hii mbegu unayoipanda ikue ili ule matunda, au unataka matunda yaliyobakwa au yaliyovumbikwa ili ule matunda machungu? Kama unataka kula matunda matamu, hakikisha ulichokipanda umekipa muda kikue, kikomae na ule matunda yaliyo sawa sawa.
Sasa wakina mama, kuna kitu nataka kuwaongea na nyinyi. Tumeongea mambo mengi sana, tuko katika hii meza. Nataka wewe mama uwe ni mama wa mtoto wa kiume. Kuna wamama walio na watoto wa kiume wanahangaika sana sana sana. Watoto wao wa kiume wanarogwa na hawa madada, wakiwa wanaamini kabisa na unakuta mama anaenda kuongea na mtoto wake wa kiume analia. Nimepata hizi kesi nyingi sana. Mama analia, anaongea na mwanae, anamwambia James, mwanangu, huyu mwanamke uliye naye anakuroga, anafanya hivi na hivi. Na James kwa sababu amekaa katika dawa, anamchukia mama yake, anatengana na mama yake because yuko na huyu mwanamke ambaye kila siku anamlisha limbwata. Mkiwa kama wamama, nataka mzungumze na hawa watoto kwa sababu wamesikia sauti za mama zao, wanafikiri mama zao wana chuki na hasira na wakwe zao. Nataka muongee kama wamama, unamshaurije huyu mtoto wa kiume Aunty Sadaka? Vitu gani inabidi afanye Aunty Halima? Vitu gani inabidi afanye Mama Kaisi? Vitu gani huyu mtoto ajue kwamba nikiona hivi na hivi na hivi, hii ni ishara kwamba kweli huyu mke wangu ananiroga. Nikiona hivi na hivi, Aunty Razia, uongee na huyu mtoto, kweli huyu mwanamke wangu haya mapenzi sio ya kweli, kuna kitu ananifanyia, mbona najisikia hivi? Kwa hiyo nataka kujua maswali mawili. La kwanza, mtoto wa kiume anajuaje kwamba anarogwa? Ni vitu gani, ni ashiria gani kwamba ongea na huyu mtoto, mwambie sikiliza, when you see 1 2 3 4 5 run. This man is literally doing things to you.
Sio mwenyewe kabisa.
Usijue mnanielewa? Yes. Yani as mothers, speak to these sons because hawajui.
Lili, ngoja. Ngoja.
Yeah.
Lili, mimi nitaongea na watoto wa kiume na nitaongea na watoto wa kike.
Sawa.
The love is love. Love doesn't hurt.
Thank you.
Love has to be comfortable. Mtoto wangu wa kiume, ukishajiona kuna vitu unafanya bila hiari yako, bila hiari yako, jua something is wrong.
Huh.
Lakini naomba Lili niwe mkweli.
Mm-hmm.
Inawezekana pia hata hujarogwa, lakini ndani yako hakuna ile confidence ya mimi ni mwanamme. Kwa sababu tunaweza tukaangalia kurogana hapa, kumbe tatizo ni uzembe tu.
Mzembe. Hajitambui.
Watoto wetu nao wa kiume hawajitambui. Kwa hiyo natamani sana kabla hujaruka, huyu mwanamke ameniroga
Aunty Sadaka alisema
huyu mwanamke amenifanya ndondocha. Jitazame wewe, unajibeba Kwa sababu mwanamke anaweza akaanza kushikwa na hasira kukutoa kwenye comfort zone anapoona huna quality za kuwa mwanaume ili yeye ajisikie mwanamke.
Yes.
Kwa mwanamke anayekupenda atakusukuma tu, atakuswaga tu.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Haya, Aunty Halima, labda uongeze hapo. Unaongea na mtoto wa kiume, unamwambia mwanangu, yaani nataka uongee naye kabisa akiwa anakuangalia akimbie kwamba da, hii ngoma sio.
Unajua kwamba mara nyingi inakuwa ni vigumu kwa hata wewe mzazi wa mtoto wa kiume
Jua.
Kweli karogwa.
kujua mwanangu huyu amerogwa. Kwa sababu haianzii pale, inaanzia mahusiano yako mama na yule mtoto wako wa kiume tangu unapomkuza.
Na mtoto.
Yeah.
Unamkuza awe mother's boy, akifanya hii njoo mwanangu, akifanya mwanangu ana nini, ngoja nikimbie. Kwa hiyo akishachukuliwa au akishaoa, wewe mama unaweza kuwa huja accept, unaweza ukakaa ukaona mimi huyu aliyemuoa, hata kama ulikuwa unampenda msichana mzuri na kila kitu professional, anajitambua, unaweza ukaona kwamba huyu kweli atamhudumia mwanangu kama ninavyomhudumia. Tayari utaanza kuweka ile inadequacy ama mapungufu kwa yule mwanamke, na huta let go. Watoto wa kiume wengi, tena watu wakisema Sadaka, wanaume wanaishi muda mfupi kuliko wanawake. Yes, biologically kweli. Lakini nafikiri kama kuna watu wanabeba stress, wanaume wanabeba stress
Wanawake.
Stress kubwa.
kubwa. Uko katikati. Mimi mtu mume wangu hawezi kanifanya nichague kati ya mamangu au babangu na yeye. Hana hata hiyo tekniki ya kuniambia babako hivi, mamako hivi, never.
Yes, ni kweli.
Wala hawakuwa oriented wafanye hivyo. Watoto wa kike katika ile kuwakuza, wa manipulate, wa hold on, wakakematie kile ni chake, tunawafanya wasahau kwamba yule mtoto wa kiume ana mamake na anawajibika kwa mamake.
Lakini watoto wa kike tunayo hiyo.
Kwa hiyo kuna pande mbili, tunao vyowakuza wanang'ang'ania watoto wa kiume, mbali na kuwapiga ndondocha watataka control, atamharas na yule mtoto wa kiume hata kwenda kwa mamake amwambie mama, unajua jana nimepigwa kofi.
Yeah.
Mama, jana nimelazwa kwenye kochi. No, he has to be a man.
No.
Lazima aonyeshe kwa mamake yuko okay.
True.
Mama mtu utasoma signs on the wall. Ah, mwanangu hana amani. Utakimbia kwenye karogwa. Yule mtoto wa kike anamroga. Lakini umemkuzaje? Umemkuza yule mtoto wa kiume ku put the foot down, sema hello, that's my mother. Yule ni mamangu, nawajibika kwake.
Kweli.
Issue hapa ni nini? Kafanya nini? Una mama?
Yes.
Yes. Mama ni mtu mzima.
Yaani natamani wangekuwa wanaweza kusema with that authority.
You know, with that authority.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa that's why tuseme, why don't they grow up? Watoto wa kiume wakawa na hiyo authority. Lazima tujitathmini akina mama, kukimbilia kwenye uchawi na wanga na nini ni short lived, lakini umemtayarishaje yule mtoto wa kiume ajitambue?
Mwanao.
Did you let go? Mtoto wako ameshaoa ama bado unataka halo saa 4 usiku, ehe, hebu njoo. Mimi nimekwambia naumwa, hakuna kunipeleka.
Sasa wewe
Hello, respect that man, ana
mke
Mke wake.
mkewe.
wake.
Kwa hiyo kuna vitu very intricate hapo vimeingiliana kiasi kwamba hata utampa mawazo gani mtoto wa kiume.
Aunty Halima umeongea kitu kimoja very deep na nataka kuruka sasa hapa. Tumetoka kwenye uchawi twende kwenye hiki. Hivi mama mkwe usiku saa 6 ni sawa kumpigia simu mtoto wake wa kiume ukiwa kitandani na mwanae, au akiwa na shida akupigie wewe binti? Sijui kama amenielewa. Yani you have a son, you're having a problem.
Nishakuelewa.
Exactly.
That woman, sisi wote kama tuna watoto wa kiume wameoa na wanawake watu wazima ambao wana watoto wa kiume, tusikilizeni.
Embu. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Call your daughter-in-law, mpigie mkweo, utambue kwamba yeye ana dhamana kwa mwanao.
Usiku. Yes.
Yes.
Mtambue, you know, hata kama labda ana ubaya fulani, you cannot repeat ubaya kwa ubaya. You need to kind of uzima ule ubaya kwa positiveness. Mpigie mama, najisikia vibaya, sijui nimelala, nisamee mwanangu, na mnaweza hata ukaja ukanichukua. Give her the opportunity ya wewe akaona da mama vipi, naambia mimi nakwenda bwana, ajitume mwenyewe
Yes. Alafu
Da
kwako.
Mwenyewe, yes.
Halima.
Lakini kring, wewe unamtambua mwanao.
mwanao.
Da Halima.
Yes, is a man, you know, inakuwa ni tabu kwa sababu mahusiano tumeshajenga katika ushindani, nani kamdhibiti nani.
Yani zaidi.
Nani?
Wanaume na hasa vijana wa sasa, it pains me kwa sababu they are torn They are so torn. Na whether kuna uchawi hakuna, wanakuwa confused. Mimi nishike wapi?
Na sometimes yeah.
Unaona? Na wana lose control hata kwa watoto wao saa ingine.
Yeah, sometimes Aunty Halima wanawake wanakuwa wakali sana au wanakuwa hivyo disrespectful kwa mama wakwe zao kutokana na vile anavyoona mama mkwe
Hawana hata kauli.
Mipaka.
wangu, yes, mama mkwe wangu mbona anavuka mipaka, mbona anafanya hivi. Sometimes mama mkwe anaweza akawa chanzo pia cha nani hii. Sometimes naweza nikasema yeah.
Unajua,
Mkwe wangu nampenda sana. She's good.
Mke bwana, we are all women.
Yeah.
bahati mbaya, Dada Halima umeongea kitu kizuri sana. Umemwacha huyu mtoto wako awe mume, kwa sababu unajua anapo transit kutoka mtoto kwenda mume, wewe mama uliachia kwamba sasa ameshakuwa mume, mimi nafasi yangu itabaki ya kuwa mama. Hiyo ni challenge ambayo wanawake wengi tunayo, wengi, na inataka hekima na busara.
Sana.
Hapa sasa hivi ulivyokuwa ukiongea, mimi yani nataka kuongea na balozi nianze kumpigia mkewe. Umeelewa?
Yani wewe mwenyewe imekuchallenge as a mother, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inataka hekima ya hali ya juu na moyo wenye utulivu wa wewe mama. Kama wewe mama una mazonge yako kwanza, kuna vitu vingi sana utavipeleka ndani ya watoto wako. Na ndio sababu inatupelekea wanawake tuna 101 double standards.
Very true.
Mimi na mtoto wa kiume nitamfundisha kwenda kumintimidate mtoto wa kike. Na mimi mafunzo yale yale nitamfundisha mtoto wangu wa kike kwenda kucounteract huku anakokwenda kuolewa. Alafu nakaa na kuangalia wewe mama, hivi kile ulichomfundisha mtoto wako wa kiume asiende kutawaliwa, mbona unamfundisha mtoto wako wa kike akatawale? Umeona?
Which is very wrong.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ili tatizo ni kubwa, na kuna swali lili hapa umeliuliza la nani hii la mama's boys role.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Tunarudi pale aliposema Dalima, unahitaji hekima ya hali ya juu. Umemkuza mtoto wako namna gani kuwa dume?
La shoka, yeah.
Umemwandaa vipi kutoka kulelewa na mama na baba kwenda kusimama kuwa mume na yeye kuwa baba? Hicho ni kitendawili kigumu sana. Bahati mbaya, basi asilimia kubwa, tena nasema wazi bila kumung'unya maneno, inawezekana sijafanya that research scientifically, lakini nimeshahudumia ndoa nyingi sana. Watoto wa kiume wengi wanaoingia kwenye ndoa hawajui jinsi ya kujibeba, na ndio sababu kila wakati ninapoongea natamani kuamsha ile ari ya manhood ndani ya watoto wetu wa kiume, responsibility ya ndani ya watoto wetu wa kiume to be the real man, ambaye mwanamke anatamani awe mke wake na watoto wa kike na wa kiume wanatamani awe baba yao, kwa sababu either atasimama mpenzi mzuri atafolta kwenye ubaba, au atakuwa baba mzuri atafolta huko.
Yeah. Very true. Atafuta kwenye uzuri, yeah.
Yani ni wachache sana ambao wameweza kuweka hiyo balance. And what's the reason? Sisi wakina mama tuliowalea tuliweka mifano mibaya, kwa
Tuna shida.
Ndio
sababu tangu kule nyuma tuliwafunika pia baba zao. Kwa hiyo baba zao
nitaka pia
Wanakuwa
wakashindwa kutoa sauti ya watoto wao wa kiume kunani kubeba.
na mimi nitaka niseme hiko kio kwamba tuzunguke kote turudi hapa.
Mama Deborah una kitu? Yes.
Amelelewa vipi?
Vipi? Yes.
Kaandaliwa kujitambua, kwa sababu watoto wengi wa kiume hasa wa Kiafrika hawajafundishwa kujitambua, kujitafuta wakajipata katika ukuaji wao. Na ndio maana unakuta mama mwenye mtoto wa kiume wakati wote anataka binti yake ama yeye na vitu vingi, na wengine wa kike waliopo mazingira yao wafanye mambo yanayomhusu mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo tangu pale malangoni, pale nyumbani, mtoto huyu wa kiume hajajitambua, na ndio maana leo magomvi ni mengi.
Yeah.
Misingi ile ya kuwakuza watoto wa kiume katika tamaduni za Kiafrika imeharibika sana, na huyu ni mwanamke, ni mama wa kulaumiwa, Kwa sababu huyu mama ndio ambaye amebeba jukumu la mtoto wa kiume, na ndio maana watu wanasema kwamba mtoto wa kiume ni mtoto wa mama, mtoto wa kiume ni mtoto wa mama. Unakuta mama anamwacha mtoto wa kiume mpaka socks iko form 3 anamfulia.
Shame on you.
Dada, chukua mfulie socks, mpakie Blue Band mkate. Sio, yani hivyo tu mama anamchukua mtoto wa kiume kana kwamba kama ndo kakiwa ka kiume peke yake pale ndani, anakuwa kama king fulani mle ndani.
Kumbe anamharibu.
Hajaandaliwa. Na ndio maana leo wavulana wengi wakishaoa hajui namna ya kulea mke wake katika ujauzito. Anaanza kuita mama mkwe, analeta shida pale. Kumbe mama mkwe hajamkubali.
Sasa
Unakuta hajui kulea mama, hajui kulea mke wake amejifungua, hajui kulea mama mjamzito, hajaandaliwa, hajatengenezwa, lazima wajipate.
very true.
Mama Deborah.
Dada Deborah, kuna Aunty Deborah, kuna matatizo mengi sana yanatokea katika divorce, na unakuta chanzo kikubwa ni mama mkwe, na ni kwa sababu decision making kati ya mke na mume. Kila mkijaribu kufanya kitu, baba mume anakuambia ngoja nimuulize mama. Hatuwezi kupika, ngoja nimuulize mama. Sio nini, ngoja nimuulize mama. Kwa hiyo unakuta maugomvi mengi yanatokea na wanaachana kwa sababu ya mama. Aunty Halima, ulikuwa una kitu unataka kusema?
Mimi nitaka niongeze kwa hilo, sina hakika kama nitajibu hilo.
Yes. Yeah.
Kuna kitu ambacho kimekuwa sio fashionable, nafikiri kimekuwa tangu enzi. Wanawake japo tuna ujasiri, tunazaa, tunalea, we are pillars, nguzo katika nyumba.
Absolutely. Yeah.
Lakini mara nyingi emotions, stress, matatizo ya msongo wa mawazo tunawapagaza watoto wetu ndani ya ndoa zetu. Mimi na ugomvi na mume kwa mfano, kwa nini watoto wangu niwatie pampu, baba yenu hivi, kanifanya hivi. Sadaka, you know the
Mbaya sana.
I know.
psychology. Unamuumiza yule mtoto tena ni mtoto wa kike na wa kiume, you know, wana cope tofauti. Unamuita wa kike anaweza kaona, oh, hii ndio ni expect, basi matarajio yangu kwenye ndoa ni haya. Tayari. Mtoto wa kiume hasemi, unamjaza chuki na sumu kiasi kwamba ni kiumbe yule, na emotions ni kitu ambacho kinasaidia. Umeshaona emotions ikiwa you are stress kila wakati na nini, inaleta magonjwa mengi. It's not about kula tu na nini, emotions. Sasa mtoto wa kiume unamkuza katika hali ya tangu mwanzo maumivu, anger, hajui love ni nini, anajua tu, labda, yani tayari umeshamvuruga tangu utoto. Tunasahau kwamba unamuumiza mtoto makuzi yake kisaikolojia, tayari umemweka wapi?
Kwa hiyo Aunty Halima, unachojaribu kusema ni kwamba mimi mume wangu akiniumiza, akinifanyia vitu vibaya kule chumbani, akiwa ananifanyia mambo mabaya kisaikolojia, I should not tell my children about it. I
Why should you?
Never.
thought my no, nisikilizeni.
Why? Nini? No, Lily, no. No, Lillian.
Watoto wangu ndio marafiki zangu. Watoto wangu ndio wanaoelewa maumivu yangu. Leo hii baba yao amenipiga chumbani, wanasikia makelele, hawajui kinachoendelea. Leo hii baba yao amenicheat na kunifanyia vitu vya ujinga, eti nisiende kuwaambia watoto wangu kwa sababu I am preparing them to be better children. You guys, these children, hawa watoto ndio watoto wangu wa karibu, ndio watu wa muhimu kuliko kitu chochote kile katika maisha yangu.
Yani Lily, huyo ni mwanamke mjinga. No, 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 no,
Kwa nini nisiwaambie?
You cannot, Lillian.
no, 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 no.
You cannot. Mimi naweza nikapinga kwa sababu utatengeneza chuki. Kadiri unavyozidi kukua, unawaambia kile baba anakufanyia, kile baba yao anamfanyia mama yao, unatengeneza chuki. Trust me.
Sasa chuki mama, nife na maumivu.
Lily, nikwambie hivi Lily, ni hivi, nikwambie
Hawa ndio ndugu zangu wa karibu.
Ni watoto wako, sio ndugu zako.
kitu kimoja, sawa? Ni tunapokaa tukaongelea mipaka, manake ni kwamba hii ni mipaka ambayo itanifanya mpenzi langu mimi liwe la kuumiza au la kujenga, sawa? Mipaka yangu mimi kama mke ni mimi na mume wangu.
Okay.
Maumivu tunayopeana mimi na mume wangu ni ya kwetu sisi wapenzi.
Kwa hiyo msubiri mpaka ufe, mpaka ukishakufa ndio watoto, jamani, mbona mama hakusema?
No, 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 no. Sasa ndio hapo tunapokaa tunawaambia kwamba hamna patience ya kufanyia mambo mazuri.
Mbona, why didn't mommy tell us?
Ile ndani yenu the hope kwamba this naweza kuifanyia kazi irudi pazuri, hamna. Kwa hiyo sasa wewe unatamani Unapotoka ukaenda ukawaambia watoto wako madhaifu ya mume wako, unatengeneza jeshi lako la kumpiga baba.
Yeah.
Sawa? Problem ni ya mke na mume. Kwa nini uigeuze iwe ya baba na ya mke, baba na watoto?
Nimekuelewa.
Anatakiwa abaki baba, atabaki baba.
Exactly.
Baba atabaki baba, awe ni mwanamume asiyejua kukupa mapenzi, awe ni mwanamume asiyejua kukushughulikia, awe ni mwanamume ambaye wanaume wake hawezi kuubeba kama mume. Thamani yake ya baba itabaki pale pale.
Kwa hiyo mimi naona
Na wanawake wote wajinga, wote wajinga watatoka, watakwenda kutengeneza jeshi la kwake na watoto.
yes, wanafanya hivyo.
Mimi nafanya kazi na watoto ambao baba zao na mama zao wamepigana mbele yao. Sawa. Bahati mbaya, baada ya ule ugomvi, baba akaondoka, mama akaondoka. Watoto wanabaki na maswali yao. Sawa. Kuliko mama arudi aanze kuambia, mmeona baba yenu alivyonipiga, ananionea, ananichanganya, sijui hivi na hivi.
You don't do that.
Kwanza mama amepigwa, halafu kilio cha mama kimerudi ndani ya psychology ya mtoto. Huyu mtoto will never be the same, Lily.
Never.
Never.
Na huna haki.
Never.
Kwa nini umarginalize umtupe yule
Kwa hiyo unanyamaza.
Watoto wako wewe ulikuja kuzaa wakati ulishakula maisha yako.
baba?
Sawa. Kama bahati mbaya wewe pia babako na mamako walikupitisha kwenye magomvi yao, wewe ni bahati mbaya, unatakiwa uvunje hii curse ili isije ikatiririka ndani ya watoto wako. Ndani ya ndoa sasa hivi watoto wengi wanaingia tayari na mitazamo mibovu. Alishaambiwa na mama yake wanaume wote ni wabaya. Hakuna mwanamume anaweza kuwa na mwanamke mmoja. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kutunza nyumba. Hakuna mwanamume sijui kitu gani. Huyu mtoto wa kike hawezi kuingia kwa amani kuwa na mume.
Sasa mimi naomba niwaulize swali.
Na watoto wa kiume pia wanajengwa vibaya.
Mimi nawaelewa, lakini naomba niulize swali. Aunty Sadaka nimekusikia, Aunty Halima nimekusikia, Makaisi nimekusikia. Swali hili ni very important. Ndani ya familia, mama anakuja, anatukanwa na baba. Mama ananyamaza kimya. Baba anakuja, anamfanyia vituko baba. Mama ananyamaza kimya. Mama ananyanyasika, we ananyanyasika. Na mnataka kusema huyu mwanamke kazi yake ni kukaa kimya, wala asiongee chochote.
No, hatujasema hivyo.
Kwa hiyo okay, yani what you're trying to say is asiongele anything negative to the children about their father.
Yes. Yes.
Kwa hiyo huyu mama anakuwa amenyamaza na watoto wanaona kabisa mama yao anapigwa na kunyanyasika, lakini mama huyu haruhusiwi kuzungumza.
Panakuwa hakuna uponyaji kati ya watoto.
Jamani, jamani,
Lili
Ngoja nikwambie kitu Lili.
haruhusiwi kuambia jamani baba yenu.
atazungumza na watoto. Lili no, atazungumza.
Aunty Razia, labda naomba uongee, umenyamaza kimya.
Ngoja na nitampisha dada Razia sasa hivi.
Yes. Yeah.
Ataongea na watoto na atawaambia. Kwa sababu yule mtoto anayebaki na maswali anajiuliza baba na mama wanagombana kwa ajili yetu. Maanake watoto huwa wana take responsibility ya maumivu ya baba na mama.
Of course, yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe mama ni rahisi sana, nenda kakae na watoto wako uwaambie kuna biggest misunderstanding kati ya mimi na mume wangu.
Ya, kuwaweka wazi kwa namna ya
Okay.
Waambie kabisa.
hekima.
Lakini usiseme matatizo yake
Waambie kabisa watoto wangu tunakwenda kwenye very rough patch. Watu wazima huwa kuna namna 1 2 3 hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mkisikia tunagombana, it's not about you.
Exactly.
Sio kitu watoto wangu mmefanya. Problem ni kati ya mimi na baba yenu.
na baba yenu.
Yes.
Na msiingilie, msinichukie mimi wala msimchukie baba, kwa sababu wote tuna makosa. Mwanamke asiye na busara ndio ataamua yeye aonekane anaonewa ili watoto waingie kwenye jeshi lake. Lakini utakapowapa watoto nafasi ya leeway kwamba tuna matatizo, sio baba yenu ana matatizo, tuna matatizo.
It is okay. Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea ni kati ya baba na mama. Don't take it personal, hakiwahusu nyie watoto wangu. Na mara nyingi ninapokuja kuwaambia watoto hayo kwamba ugomvi wa baba na mama hauwahusu, wanasema no, tena mama alituambia baba akileta chakula tusile. Tena baba alituambia mama ni mshenzi, kule kwao ni wachawi, watatuua. Umeona sasa those kind of words.
Yeah. Mama said.
Mama said, baba said.
Got it. Powerful, powerful.
Okay, na mimi nilikuwa nataka kuongeza hapo hapo kwamba kimsingi kama anavyosema mimi, yani mpaka nimekuwa nimefikia umri huu, Hakuna hata siku moja niliwahi kumsikia babangu anampiga mama.
Yeah.
Kama walikuwa wanagombana, walikuwa wanagombana chumbani. Yaani mimi siwezi kusema hata kama kulikuwa na ugomvi ama nini, lakini walikuwa wakitoka ndani wamekaa wamefurahi.
Vizuri.
Hicho kitendo cha kuwafanya watoto wachukue sides, kwa sababu nyinyi mlipokutana, mlipopendana, yani ni nyinyi wenyewe.
Sio leo.
Wale watoto wako innocent, wao wamekuja tu ni kama byproduct. Kwa hivyo hao watoto inategemea, kwa sababu hao kesho ndio watakuwa waume za watu, watakuwa wake za watu, unapanda kitu gani? Kama alivyosema Aunty Sada, alivyosema hapa kwamba it is between you, nyinyi wawili, kwamba nyinyi wenyewe ndio mnaokosa, mnajua matatizo yenu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wewe unaweza ukawa unakimbia unalia fisi fisi, lakini wewe ndio una tatizo ama mume wako ana tatizo.
Yeah.
Kwa hivyo kwa sababu wale watoto hawawezi kusoma between the thin line between right and wrong, unajenga chuki kwa ajili yao.
Hapo katikati
Na kitu kingine ambacho ningependa kuongezea ni kwamba ndio unasema hawa watoto ni daddy's boy, lakini hawa watoto pia ni daddy's whatever. Hawa watoto wako responsible kwa baba yao. Kitu ambacho kimepotea hivi sasa ni kwamba wanaume wa Kiafrika, they do not own up to their responsibility.
kabisa.
Kulea watoto umeachiwa kina mama. Mimi nikiachiwa kulea mtoto wangu nitamlea kiwanawake, kwa sababu mwanamke wewe mwenyewe unajua kwamba unapaswa awe vipi.
Mbi kabisa.
Kwa hivyo wewe utamlea kama mwanamke, lakini mwanamume ana responsibility. Ndio maana tunakuta tuna wanaume ambao they cannot make decisions, they cannot provide. Yani wanaume wamekuwa ni sio masponsor, wanaitwa nini? Kuna Wakenya kuna neno wanalolitumia, sio nafikiri masponsor. Yani wamekuwa ni tegemezi, they cannot fend for themselves kwa sababu their fathers are not responsible. Lakini kama baba angesimama akamlea mtoto katika misingi ya wanaume, wewe ni mwanamme, wewe ni provider.
Yeah.
Come rain, come sunshine, hata mke wako akimake, you are responsible. Watoto unapaswa kuwalea katika misingi ya
Yes.
Yes.
Leo ameongea my language.
kumprotect mtoto wako. You are the father of the house, you are the provider of the house, regardless of how much your wife makes, you are responsible.
Thank you.
Kwa hivyo hata huyo mwanamke naye ana responsibility yake. Kwa hivyo mimi ninachosema, matatizo mengi haya unaamua kufanywa ndondocha kwa sababu you do not want to own up responsibility kama man.
Nielewi.
Yes.
You don't want to provide. Mimi niende kazini, nifanye kazi, I feed my children, I clothe my children, I take my children to school. Surely, if you are not responsible, why can't I just go? Sisemi go and do something, make him a zombie in the house.
Na hapo hapo hakusaidii kulea watoto.
Kwa sababu he's
Yeah.
Yeah.
Mtoto akiharibika anakwambia unaona watoto wako umewaharibu watoto wako.
yes, anakuwa ni yes, umewaharibu watu wako.
Unaona? Na wakati alikuwa hayuko.
Kwa hivyo mimi ninachosema ni wanaume, they own up to their responsibility.
Yeah. Yeah.
Mwanamke ana nafasi yake. Tena ukiangalia mwanamke ana mambo mengi, she is overwhelmed. Uamke, yani wanaume walivyolelewa wa Kiafrika wanafikiria tu kwamba providing money in the house is enough. I don't want money. Ndio maana babangu na mamangu walinipeleka shule. Ndio maana kwa hivyo mimi I can make my own money. Mimi nimeolewa na wewe, nipate mtu wa kunisaidia, nipate companionship.
Hey. Hey.
I can own cars, I can build houses, I have property, I have power.
You know, tell them, my sister.
I don't really need you. I need you companionship and be the man I want.
As
Yani hata mimi nikizaa watoto nione hao watoto wanakuwa ni reflection of their father.
Exactly.
Lakini hao wanaume wao wenyewe wameamua tu kujiachia. Kwa hivyo yani unakuta kwamba ndio tunawaonea huruma, kwa sababu hapa walipofikia wamefika a place of no return.
Mwisho.
Hawawezi kwenda mbele, hawarudi nyuma, kwa sababu they don't want to be responsible. Kwa hivyo nao kwa sababu ya kutaka vitu vya bure ndio maana mmefikia hapo mlipofikia.
Ndio maana mnarogwa.
Lakini disclaimer, sio kurogwa tu, inabidi ubend, kwa sababu if
Nalogeka.
I'm telling you.
you cannot do anything ndio hivyo. Lakini mimi disclaimer ninayotaka kusema ni kwamba sisi hata kama wanawake tumekuwa powerful, tuna income, tuna nini, bado tunawapenda waume zetu, bado tunawarespect.
True.
Ni
Kabisa.
Come rain, come sunshine, they'll always be the
wasaidizi.
And we need them.
head of the house.
I'm telling you, amen.
So sisi tunataka they own up to that responsibility, be the head. Hata usipokuwa na hela, we don't really care.
Own up.
Sisi tutatafuta hiyo hela, tutasaidiana.
Own up.
Be the man, be the man.
Own up.
Own up.
Alafu na wanawake tunakosea.
Yeah.
Kama mnavyosema, mkigombana Lillian, it is between you and the husband.
Yeah.
Don't poison these children.
Yeah. Even if
Alafu usitoe maneno ya mume wako nje.
Kitu kinachowauma hao wanaume, kwa sababu sisi we can sit down, we can chat, we can scream, we can cry.
Yeah.
Men don't cry, they think in their heads and decide whatever wanavyoona. Kwa hivyo hawana mahali pa kuvent, kwa sababu kwamba first of all umeshaanza kumuona ni mwanamume suruali, umeanza kumuona ni hopeless.
Mume bwege.
Kwa hivyo yani huyu mwanamume, ndio maana amesema Aunty Halima, wanakufa upesi kwa sababu hawana mahali pa kwenda kusemea.
Kwa kwenda kusema, yeah.
Hata wakienda kukaa na peers wao, they don't. Mwanamume yeye anaposikia wewe unaongea, anategemea wewe ukiongea kwamba unahitaji solutions. Kumbe anataka mtu akusikilize. Yeye ana mtu wa kumsikiliza. Kwa hivyo no matter hata kama wana matatizo gani, tusiwaseme nje. Yaani mwanamume yuko radhi afe kuliko tabia zake mbaya zikasemwe nje.
Zikasemwa nje.
We are killing them by the way we treat them.
True.
We should treat them with respect regardless of who they are. Kwa sababu if we respect them, we shall be treated like queens. Kwa sababu you don't drink poison and you expect somebody else to die.
Amen. Amen. Amina.
You poison him, you expect to die with him. Kwa hivyo let's not poison these men.
Yeah.
Tuwape hiyo nafasi, wanapenda ego, we raise them, tuwafanye wa maana pole pole and we train them.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Kuna mengi sana ya kuongea. Man, kuna neno umesema man tough up. Ile neno umesemaje?
Own up,
Man up. Own up.
Own up. Basi kwa pamoja tuseme man own up.
own up, own up, own up.
Man own up. We'll be back, right back.
Yeah.